Billahi taala, ikiwa uko na Qur'an ambayo kwamba iko na tafsiri, basi pitia kwa lugha yoyote. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika min al-muhtadin. Anasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura At-Tauba. Inama ya'muru masajid Allah, hakika wale ambao kwamba wanaimarisha misikiti za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazisimamia nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa ni wenye kuziangalia kwa hali yoyote, wanakuwa ni wenye kuzirekebisha, wanakuwa ni wenye kuzisimamia kwa hali na mali. Inama ya'muru masajid Allah, Allah akasema man amana billah, ni wale ambao kwamba wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Kisha wa aqama swala, wakawa ni wenye kuisimamisha swala, wa ata zaka, wakawa ni wenye kutoa zaka kwenye mali zao, walam yakhsha ahadan illa Allah, na wasikome hapo, wasiwe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kama hao, faasa ulaika minal muhtadin, basi huenda hao ndio wale ambaye kwamba wameongoka. Wa asa min Allah alwajib, na Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba huenda ama kistaja asa, basi jua ya kwamba moja kwa moja ni wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale ambaye kwamba wanazimarisha nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa ni wenye kuziangalia, wanakuwa ni wenye kuzijenga. Ni kina nani? Ni wale ambaye kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama, kisha wakawa ni wenye kusimamisha swala, wakawa ni wenye kutoa zaka, wakawa ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah anatuambia watu kama hao basi ni wao ambaye kwamba wameongoka. Allahumma ja'alna min al-muhtadin. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao kwamba wameongoka. Ay ulaika min al-muflihun, hao ndio wale ambao kwamba wamefaulu duniani na kesho akhira. Kwa nini tufungue na aya kama hii? Kwa kazi ambayo kwamba imefanywa Masjid Madina kabla ya miezi kama mitatu haikuwa inaonekana hivi, lakini hivi sasa alhamdulillah, kuna baadhi ya watu wameingia, wanakuwa ni wenye kushangaa, kwa sababu tangu waondoke masjidi hii, wakati inaenda kujengwa, amerudi leo hii anaona mambo ni mageni. Na mambo haya ikhwa fillah, hayafanyiki kwa ulimi peke yake, ni uwe ni mwenye kushika kwenye mfuko wako, ni uwe ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka yule ambaye kwamba hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya kazi kama hii. Ni wangapi ambaye kwamba wako na pesa lakini hawafikirii kufanya mambo kama haya? Ni wangapi ambaye kwamba wanaswali kila siku, wanamiliki manyumba za bei kali, wanabadilisha magari namna wanavyotaka, lakini hawawezi kufanya kazi kama hii. Basi wale ambaye kwamba wamefanya kazi kama hii, akiwemo mzee wetu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie na muhifadhi na akubali kazi ambayo kwamba amefanya, kwa sababu hii kazi sio kazi nyepesi, ikhwa fillah, na ni miongoni mwa kazi ambazo kwamba hata akiondoka duniani, wallahi akaunti yake itabaki inaingiza. Je, mimi na wewe tumejifanyia nini kwenye maisha haya? Tunafurahia tu nimeleta gari ambayo kwamba ni mpya, tunafurahia tu nimenunua ploti sehemu fulani, nimejenga nyumba sehemu fulani, mambo ambayo kwamba wallahi baada ya wewe kuondoka duniani yatakuwa ni yenye kuletea huenda balaa, kwa sababu umewacha nyuma watoto ambao kwamba watakuwa ni wenye kuchezea hiyo mali. Na anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujenga msikiti, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumjengea nyumba ndani ya janna. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali kazi hii ambayo kwamba imefanyika.
Akiwa mkubwa ambaye kwamba ameongoza kazi hii ni mzee wetu Sharifu, na wale ambaye kwamba kidogo wamejaribu kushikamana na yeye, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni wenye kuwanyima malipo na awe ni mwenye kuwafungulia milango ya riziki. Sehemu ambaye kwamba wametoa, tunaomba Allah azidishe na awe ni mwenye kuweka hifadhi kwenye mali zao, kwa sababu iko fillah, hiyo sio kazi rahisi. Angesema milioni kadhaa, mimi pia wacha ninunue gari niwe ni mwenye kuendesha, hazikosi kazi ya kufanya, lakini wallahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtu anasema wacha nifanye kazi hii niweke kwenye akaunti yangu. Tumalize na hadithi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ni hadithi maarufu: idha mata al-insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalath. Mwanadamu anapoondoka ulimwenguni huu, maisha yake yakiwa imekatika, bimaana amekufa, mambo zake zote ambazo kwamba alikuwa anafanya, shughuli zake zinakuwa ni zenye kusimama, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu, illa min sadaqatin jariya, na tutakuwa ni wenye kukoma hapo, isipokuwa sadaka ambayo kwamba ni yenye kuendelea. Na sadaqatul jariya kuna mambo mengi vile vile, hii kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala inaingia ndani ya sadaqatul jariya. Bimaana kila mtu ambaye kwamba ameshika kwenye mfuko wake, wallahi akaunti yake haitakuwa ni yenye kufungwa, hata kama yeye akiondoka kwenye maisha ya ulimwengu. Kwa hivyo, ikhwa fillah, tuwe ni wenye kukimbilia kazi kama hizi na tuwe ni wenye kuzihifadhi, kwa sababu hii ni amana. Sio kufurahia tu tumejengewa msikiti ama msikiti unang'aa na hatutaki kukaa chini kusoma, haiwezi ikatusaidia. Ni wajibu tukae chini, tuwe ni wenye kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuwe ni wenye kuangalia vile msikiti inang'ara, baada ya muda kadhaa itakuwa imechafuka. Tusiwe ni wenye kumsubiri yule ambaye kwamba amefanya kazi hii tena arudi awe ni mwenye kurekebisha msikiti ama kuisafisha ama kupaka rangi. Ni sisi wenyewe tuwe ni wenye kusimama kwenye kazi kama hizi. Tunaingia direct kwenye maudhui yetu ya leo ambayo kwamba tutazungumzia fadhlu shahr Shaaban. Leo hii tumeshaingia ndani ya mwezi ambaye kwamba ni mwezi mtukufu, mwezi ambaye kwamba tukiumaliza hivi tunakuwa ni wenye kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo hii tuko ndani ya mwezi wa Shaabani, ikhwa fillah. Ikiwa hauna taarifa, basi jua kwamba ni masiku machache basi tuwe ni wenye kuingia ndani ya Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tutaifungua hotuba yetu na hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha, qalat, anasema ya kwamba kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqul la yaftir. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye mwezi wa Shaaban alikuwa akifunga mpaka tukafika kiwango tunadhania ama tukafikiria ya kwamba hatakuwa ni mwenye kufuturu kwenye mwezi huu, bimaana tukadhani ya kwamba atakuwa ni mwenye kufunga mwezi wote awe ni mwenye kumaliza. Anatuambia mama yetu Aisha, wayaftiru hatta naqulu la yasum, na vile vile alikuwa akiwacha kuyafunga baadhi ya masiku kwenye mwezi huu wa Shaaban mpaka tukadhani ya kwamba hatakuwa ni mwenye kurudi kufunga. Na anasema mama yetu Aisha, wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahra illa Ramadhan, sijawahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga mwezi mzima akawa ni mwenye kumaliza kwa miezi yoyote 12 isipokuwa mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani. Tunapata faida ndani ya hadithi ya kwamba mwezi wa Shaaban tunakuwa ni wenye kuufunga, lakini hatuufungi wote siku 30 ama siku 29. Anatuambia mama yetu Aisha kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga ndani ya mwezi wa Shaaban mpaka wanasema ya kwamba hatakuwa ni mwenye kufuturu, na akiwacha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban mpaka wanafikiria ya kwamba hatarudi kwenye kufunga. Na akatuambia mama yetu Aisha kwamba na sijawahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima akaukamilisha isipokuwa mwezi mmoja wa Ramadhani. Kwa hivyo tunagusiwa na tunahimizwa tuwe ni wenye kukithirisha sana kufunga huu mwezi wa Shaaban.
Lakini tusiwe ni wenye kufunga siku zote 30 ama siku zote 29. Ni hadithi ambayo kwamba tumefungua nayo hutuba yetu ya leo, na vile vile hadithi ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kusoma ya pili kuhusu mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu mwezi wa Shaaban huu ukiwa ni wenye kuingia, kuna baadhi ya watu hawana taarifa mpaka wanasubiri siku waambiwa ya kwamba leo tunakula daku, kesho tunakuwa ni wenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya Waislamu hawana taarifa na miezi ya Kiislamu. Baadhi ya Waislamu hawana taarifa na kalenda ya Kiislamu. Tumekuwa ni wenye kughafilika na tuko mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuzinduka iko fillah, mpate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale ambao kwamba wameanza kufunga leo, alhamdulillah. Wale ambao kwamba wataendelea kufunga kesho, kesho kutwa, kadri ya uwezo ambayo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuweza, lakini muhimu usikuwa ni mwenye kuiwacha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yastakmil siyama Sha'ban wa innama kana yasumu aktharu, alikuwa haukamilishi mwezi wa Shaabani wote, alikuwa haufungi mwezi wa Shaabani wote, isipokuwa alikuwa akikithirisha kufunga. Kwenda akafunga siku kama 25 ama 27, lakini alikuwa hafungi masiku yote 30 ama masiku 29. Tuwe ni wenye kukithirisha kufunga ikhwa fillah. Na baadhi ya Waislamu tangu Ramadhani ishe hawajawahi kuiona damu, hata kitu ambacho kwamba kinaitwa futari hawajawahi kabisa. Tangu alimaliza mwezi wa Ramadhani, siku 6 zimempita hajazifunga, hajawahi funga siku ya Alhamis ama ya siku ya Yaumul Ithnain, siku ya Mande hajawahi funga kabisa. Siku nyeupe hajawahi kufunga. Yeye anasubiri Ramadhani mpaka Ramadhani, na hana uhakika ya kwamba mwezi wa Ramadhani atakuwa ni mwenye kufikia. Wa fi sahihain an Ibn Abbas, na kutoka kwenye sahihi mbili, sahihi Muslim na sahihi Bukhari na sahihi Muslim, na anaripoti hadithi hii ni Ibn Abbas qala, anasema ya kwamba ma sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahra kamilan ghaira Ramadhan, hakufunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwezi mzima kawa ni mwenye kukamilisha isipokuwa mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani. Wakana Ibn Abbas, na alikuwa Ibn Abbas radiyallahu anhu kana yakrahu an yasuma shahra kamila ghaira Ramadhan, alikuwa anachukia sana sahaba huyo kufunga mwezi mzima kawa ni mwenye kukamilisha kama sio mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ikhwa fillah, tujiandae tuwe ni wenye kufunga. Na kawaida Masjid Madina alhamdulillah inajulikana kwa kufunga siku za sunna. Basi mwezi huu wa Shaaban tusiwe ni wenye kughafilika, kwa sababu kuna ndani yake thawabu ambazo kwamba ni nyingi. Wa ani Usama, na hadithi kutoka kwa Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma qala, anasema sahaba huyo, qultu ya Rasulullah, alimwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qultu ya Rasulullah lam araka, sijawahi kukuona wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijawahi kuona ukifunga ndani ya miezi mingine kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bimaana alikuwa akikithirisha sana kufunga mwezi wa Sha'ban. Sasa sahaba huyu alimuuliza Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijawahi kuona ukifunga bimaana sana ama kukithirisha kufunga kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumjibu sahaba huyo, dhaka shahrun, huo ndio mwezi ambaye kwamba, bimaana kwa nini nafunga mwezi huo? Huo ndio mwezi ambaye kwamba tughfalu nnasa fihi, watu wanakuwa ni wenye kughafilika sana kwenye mwezi huo. Wengi wanatarajia mwezi wa Ramadhani, wanakuwa ni wenye kuhesabu masiku, imebaki siku kadhaa tuwe ni wenye kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa nini alikuwa akifunga mwezi huo sana? Kwa sababu mwezi huo watu wengi wanakuwa ni wenye kughafilika na ibada ya kufunga.
Mwezi ambaye kwamba uko baina ya Rajab na mwezi wa Ramadhani, bi maana ni mwezi wa Shaaban. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba huyo, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah. Hii ni faida kubwa ambayo kwamba iko ndani ya mwezi wa Ramadhani, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayapatikani kwenye miezi mingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani, kando na yale masiku ambayo kwamba siku ya Alhamis amali zinainuliwa, lakini hizi ni amali ambazo kwamba ni za mwaka mzima, bimaana Shaabani mpaka Shaabani ndio Allah subhanahu wa ta'ala ziinuliwe amali za waja ziwe ni zenye kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa nini nafunga mwezi huu? Anasema turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, kazi za wanadamu za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, zile ambazo kwamba wamefanya mwaka mzima zinakuwa ni zenye kuinuliwa ndani ya mwezi wa Shaaban, zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa uhibbu an yurfa'u amali wa ana saim, na vile vile mimi napenda sana kazi zangu kuinuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala zipelekwe kama mimi niko miongoni mwa watu. Ikiwa leo siku imekupita, bado siku kesho ni siku na masiku bado yanaendelea. Almuhimu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufunga masiku mengi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.